Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kama tunavyofahamu, mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba uliweza kufanyika jana kwenye viwanja ama maeneo ya Julius Nyerere Conference Center, ambapo mabosi wote pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Simba waliweza kuhudhuria kwa wingi. Katika mkutano mengi kadha wa kadha yanayohusu klabu ya soka ya Simba pamoja na maendeleo yake yaliweza kujadiliwa, huku jambo kubwa ambalo likiweza kujadiliwa ni bajeti ya msimu ama bajeti ya mwaka huu kwa klabu ya soka ya Simba. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Simba umetangaza bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 6.1 kwa msimu huu wa mwaka 2019 2020 katika kuhakikisha klabu hiyo inatetea ubingwa wake Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kuweza kurejea kwenye hatua ya kushiriki ligi ya mabingwa kwa msimu unaofuata. Bajeti hiyo imetajwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambao ulifanyika jana jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika bajeti hiyo, klabu ya soka ya Simba imetenga takriban shilingi milioni 76.8 za usajili katika dirisha dogo ambalo dirisha hilo linatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Mbali na usajili wa dirisha dogo, klabu ya soka ya Simba itatumia shilingi bilioni 4.8 kwa ajili ya kuweza kulipa mishahara ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini pia shilingi milioni 408 kwa ajili ya kufanya bonus za wachezaji pamoja na wafanyakazi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Katika bajeti hiyo pia vyanzo vya mapato ambavyo vitaingizia klabu ya soka ya Simba mapato ni takriban shilingi bilioni 5.48, bilioni ambazo ni pungufu ya shilingi milioni 373 kwenye bajeti ambayo imeweza kuainishwa hapo juu. Mo Halisi sabuni yaweka ubaoni shilingi milioni 400. Katika hatua nyingine, bidhaa ya Mo Halisi ambayo ni sabuni ya unga ni miongoni mwa mdhamini mwingine ndani ya klabu ya soka ya Simba baada ya kuwepo wadhamini wengine. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, SportPesa ndio wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Simba wakifuatiwa na Mo Extra, Azam TV na Uhi Sports ambao wote walitangazwa rasmi siku za nyuma. Katika jezi za wachezaji wa klabu ya soka ya Simba mgongoni yameandikwa maneno ya udhamini ya Mo Halisi ambayo ni sabuni ya unga. Sasa Mo Halisi ambayo ni sabuni ya unga ambayo ni bidhaa iliyo chini ya kampuni ya Mohamed Dewji Enterprises ambaye ni mwenyekiti na mwekezaji wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, inakuwa bidhaa ya pili baada ya Mo Extra iliyotoa takriban shilingi milioni 250 za kuweza kudhamini. Lakini pia katika kuainisha hayo, mhasibu mwandamizi wa klabu ya soka ya Simba Suleiman Kahumbu amesema Mo Halisi sabuni ya unga pamoja na Mo Extra udhamini wao jumla yao ni shilingi milioni 400 kwa mwaka mmoja. Hii ndio bajeti ya klabu ya soka ya Simba kwa mwaka huu 2019 2020 ambao klabu ya soka ya Simba itaifuata kuendana na bajeti hiyo. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, msimu uliopita klabu ya soka ya Simba ilikuwa na bajeti ya takriban shilingi bilioni 5. Kwa hiyo msimu huu imeona iongeze kidogo, na kama tunavyoona kuna ongezeko la takriban shilingi bilioni 1 fedha halali kabisa za Kitanzania. Kwa hiyo haya yote ni malengo ya klabu ya soka ya Simba kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupiga hatua na kufikia malengo ambayo yameweza kukamilika. Lakini pia kama tunavyofahamu, project za maendeleo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni habari ambayo pia ilikuwa ikizungumzwa kwenye mkutano huu mkuu wa klabu ya soka ya Simba wa mwaka uliofanyika siku ya jana. Katika habari ambazo zimeweza kuzungumzwa ni uzinduzi ama kuzinduliwa kwa uwanja wa klabu ya soka ya Simba unaofahamika kwa jina la Bunju Complex, ambapo jana wanachama walikubali kwa moyo mmoja kuweza kuita uwanja huo kwa jina la Simba Mo Arena. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaanza kutumika hivi sasa na ni kitu ambacho wanachama wengi wameona ni busara kuweza kuita hivyo, tofauti na kuita Bunju. Bunju ni eneo ambalo liko pale maeneo ambayo uwanja umejengwa, lakini kwa kuita Simba Mo Arena ina maana sasa unaleta ile identity kubwa kabisa ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia identity ya uwekezaji uliofanywa na yeye ndani ya kikosi. Lakini pia kama tunavyosikia hapo kuna jina la Simba hapo katikati, kwa hiyo itakuwa ni Simba Mo Arena kule maeneo ya Bunju, Bunju Complex. Hicho ni kitu kingine ambacho wanachama waliweza kukipitisha siku ya jana kwenye mkutano ambao ulifanyika pale kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Lakini pia akizungumzia uwekezaji huo uliofanyika hapo jana, Mo ameweza kuzungumza kwa kina kuhusu ni kitu gani ambacho kinaendelea kule kwenye uwanja wa Bunju, akisema kwamba awamu hii ambayo imekamilika mpaka hivi juzi, ambapo wachezaji pamoja na wanachama waliweza kwenda kutembelea uwanja huo, ni awamu ya kwanza, na wanajipanga sasa kuweza kuanza awamu ya pili ambayo yenyewe itakosti ama itagharimu takriban shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Awamu hiyo inatarajia kujenga hostel za wachezaji, inatarajia kujenga gym ya wachezaji, inatarajia kujenga sehemu ambayo watakuwa na technical center kwa ajili ya timu, lakini pia sehemu nyingine kadha wa kadha ambazo gharama yake kwa ujumla sasa ndio itagharimu takriban shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Na Mohamed Dewji yeye kama mwekezaji tayari ameshachangia shilingi milioni 500 kwenye hizo bilioni 2 ambazo zinaweza kutakiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mo ameweza kuainisha kwenye mkutano mkuu ambao uliweza kufanyika jana. Kwa hiyo kiasi kinachobaki sasa ni shime kwa wanachama wa klabu ya soka ya Simba wahakikishe na wao wanakuwa sehemu ya ujenzi huo wa uwanja wa Bunju, kuhakikisha kwamba klabu ya soka ya Simba itamiliki uwanja wake ambao unakuwa umekamilika kwenye kila idara na utakuwa ni uwanja wa kisasa sana sana sana. Lakini pia kwenye taarifa nyingi ambazo pia ziliweza kudiskasiwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba uliofanyika hapo jana ni kuhusiana na ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambaye ametangazwa kwamba wiki hii kuanzia siku ya leo Jumatatu ataweza kutangazwa muda wowote kocha mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kiliweza kutangazwa hapo jana na mwekezaji ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hapa namzungumzia Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Kwa hiyo tuendelee kusubiria ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia aliweza kuwatahadharisha wachezaji ambao wanaitumikia klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba wanaweka nidhamu mbele kwenye kila ambacho wanafanya ili kuhakikisha kwamba klabu ya soka ya Simba inaweza kutimiza majukumu yake na malengo yake ambayo amejiwekea kwa takriban msimu huu. Amesema yeye huwa ni mkali sana kwenye mambo ya nidhamu na hawezi kuona jinsi gani ambavyo wachezaji wanashindwa kuheshimu logo na brand ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha wanaiheshimu vizuri klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.